Against President William Ruto's administration, leveling grave allegations of drug trafficking within the cabinet and warning of a broader scheme to undermine democratic processes ahead of the next general election. Led by former Deputy President Rigathi Gachagua and Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, the leaders made the claims while attending a burial in Kipipiri, Nyandarua County, calling for immediate action and accountability.
The burial ceremony in Kipipiri turned into a political platform as opposition leaders sharply criticized President William Ruto's government, making explosive claims including allegations of drug trafficking at the highest levels of power. Former Deputy President Rigathi Gachagua alleged that at least two serving cabinet secretaries are involved in the drug trade and called on the United States of America to act swiftly and decisively against the individuals implicated.
Tena kwa cabinet yake iko ministers wawili wanauza madawa ya kulevya, Wakenya wanawajua. Sasa utamaliza madawa ya kulevya namna gani? Na katika baraza la mawaziri, mawaziri wawili ni watu ya madawa ya kulevya. Hata nimeona mmoja anauzaga madawa akilalamika ati nisiseme Amerika ikujie ile watu wako na shida hapa, kwa sababu anajua Amerika ile watu wanakujia ni hiyo watu ya madawa.
The opposition leaders also raised concerns over the credibility of future elections, questioning the integrity of the Independent Electoral and Boundaries Commission's technology.
Yaani kura zilikuwa zinatekwa nyara between the polling station and the server. Forget it, my brother Riggy G, you know you are with William wakati huo, but this is the truth, it has come out. Very interesting things are coming out of Venezuela.
Now we have evidence ya kwamba the Smartmatic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. It's a tool of electoral fraud. Na hii ni clear evidence imepatikana sasa.
They claim that the Smartmatic linked electoral system have been compromised and could be used to manipulate outcomes in favor of President William Ruto.
Hii maneno ya IEBC na ile mtandao watatumia inaitwa Smart Mat. Lazima tuikatae. Lazima tuhakikishe Kenya imepata mtandao ya kupiga kura na hakuna kutoka kwa kituo ya kupigia kura. Tutamalizania pale primary school na ile result itakuwa pale ndio ya mwisho na ndio itatangazwa na ndio itatangazwa mshindi katika hii group.
They are demanding a comprehensive forensic audit of all IEBC technology, insisting that safeguarding electoral integrity is critical to ensuring free, fair and credible elections.
Watuambie hao Marijan na Jose Camargo ambaye ndiye mkubwa wa hiyo Smartmatic, na mnakumbuka aliposhikwa na ule DCI alikuweko Kinoti, walipelekwa kwa mtu anaitwa Abdullahi na walikuwa na vifaa vya IEBC.
Gachagua further accused the government of reversing gains made in the fight against illicit brews, claiming that despite earlier efforts to curb the sale of illegal alcohol, the practice has now resurfaced in the region under the current leadership. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.